Wanasema mkojo wako ni maji ya kisima chako mwenyewe na unaweza kuyatumia kufanya miujiza katika maisha yako. Pengine kauli hii inaweza kupingwa na watu wengi, maana inaaminika mkojo ni uchafu kutoka mwilini na hauna manufaa yoyote kwa mwanadamu. Unajua sababu iliyonifanya nikwambie kwamba mkojo ni maji kutoka katika kisima chako cha mwilini ni kwa sababu mkojo ni aina ya maji yaliyo asili ambayo hata vitabu vya dini vimezungumzia. Mifano mingine ya maji asili ni kama vile maji ya mto, maji ya bahari au kisima. Sasa kwa mfano, wewe una kesi kubwa mahakamani au kuna watu uliokosana nao na jambo hilo linakunyima amani ya moyo wako, basi tafuta chupa ya plastiki iliyo safi. Hakikisha una uwezo wa kuiona hadi ndani. Kabla ya kuanza zoezi hili, pia hakikisha una karatasi leupe ambalo nitakuelezea kazi zake baadaye. Chukua mkojo wako halafu uingize katika chupa hii. Kumbuka mkojo huu usiwe mkojo wa kawaida, bali inamaanisha mkojo wa kwanza utakapoamka alfajiri. Baada ya kuweka mkojo wako ndani ya chupa hii, utachukua karatasi nyeupe niliyokuagiza hapo awali. Andika jina la mtu aliyekushtaki kwenye kesi yako kwa kujirudia hadi mara 7. Au pengine kuna mtu aliyechukua rushwa kwa minajili ya kukuangamiza. Andika jina lake kwenye karatasi hii mara 7. Inawezekana pia kwamba kuna adui yako mliyokosana na unatamani kumaliza ugomvi huo kwa njia nzuri. Andika jina la mtu huyo kwenye karatasi hii mara 7. Kinachofuata ni kumshukuru Mungu kwa maneno yafuatayo kabla ya kutumbukiza karatasi hili ndani ya chupa hii ya mkojo. Haya ni maji yatokayo katika kisima cha mwili wangu. Kwa kutumia mkojo huu naamrisha adui, ugomvi au kesi mahakamani kutupiliwa mbali. Baada ya kumaliza sala hiyo, tumbukiza karatasi hili ndani ya chupa hii ya mkojo. Tumia mdomo wako kwa kupuliza pumzi ya uhai mara 3 ndani ya chupa hiyo, na ukimaliza ifunike chupa hiyo kwa kuikaza. Sasa kila asubuhi utakapoamka, basi chukua chupa hii uitikise, huku ukiongea mambo unayotaka yafanyike. Kwa mfano mimi ningesema hivi: asante Mungu kwa haya maji yanayotoka katika kisima cha mwili wangu. Kwa kutumia mkojo huu naamrisha mafanikio na utajiri kwa yoyote anayotazama video hii kwa sasa hivi. Mtie nguvu na umpe amani ya moyo wake yoyote aliyesubscribe katika channel hii, lakini pia mnyime usingizi na amani ya moyo wake yoyote atakayemaliza video hii kabla kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Asante.